Dozen Selection.
Albamu yako ina ngoma 20, ngoma 20 zote tunaenda kuziona leo ukiziperform au?
Nyewe wenyewe mnajua kabisa kwamba mkiwa mnaangalia nyimbo ambazo hamzijui hamwezi kuelewa. Kwa hiyo hapa DJ anaendelea kupiga kabla performance haijaanza. Kwa hiyo huu ndio muda ambao mnatakiwa kusikiliza nyimbo zote mpya zilizomo.
Miaka 20 kwenye game leo umetimiza, yani takriban miaka 20. Umeweza vipi kustahimili kwenye game ukiwa kama mwanamke ambayo imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii wengine?
Ni mapenzi na kazi. Mapenzi na kazi, kuiheshimu kazi pia na kuifanya kwa moyo mkunjufu kabisa.
Jide, tumeshuhudia kuna nyimbo inaitwa Chorus.
You are out of words. Unaogopa eh?
Jide, kuna nyimbo inaitwa Chorus ambayo tulipata nafasi kidogo ya kuisikiliza siku ambao ulikuwa na press conference na waandishi wa habari, na niweze kusema kwamba wewe ndio king of chorus kwa upande wa wanawake, queen of chorus.
Queen.
Queen of chorus. Kuna ukweli juu ya hilo?
Kama mmenitunuku hamna mtu ambaye anakataa cheo. Nashukuru, asante sana.
Kwa kipindi chote cha miaka 20 leo tunajua umekuja kuzindua albamu yako nyingine. Unaweza ukizungumziaje kwanza industry ya muziki wa Bongo Flava kwa kipindi chote hicho?
Industry imekuwa, wasanii wameongezeka na tunafurahia muziki zaidi. Na ladha zinabadilika kila miaka inavyozidi kwenda, kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru na kufurahia pia.
Utofauti ambao wanakuja nao sasa Jide, tutegemee nini kwenye albamu yake mpya?
Okay, siwezi kuwaambia watu wategemee nini, lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba wa enjoy nitakachowapatia kwa sababu ni zawadi kwao.
Unajua kwamba una marafiki.
Tegemea sana kunaweza kukupatia disappointment.
Unajua una marafiki ambao mliwahi kushirikiana zamani wakiwemo kama kina Profesa, wakina EY na wasanii wengi. Tutegemee kwenye albamu hii kuona wale wakiwepo humu katika albamu ambayo unakuja kuitambulisha leo?
Hapana, wala hawamo kabisa wote uliowataja, kwa sababu kama tayari mlishawaona nyuma, hawawezi kuwa nashirikiana na wasanii hao hao kila siku. Wapo wasanii wengine pia, kwa hiyo na wenyewe inabidi nishirikiane nao.
Na vipi kuhusu hawa kizazi kipya sasa ambao labda kuna support yote ambao umejaribu kuwaingiza kwenye albamu yako?
Kuwaingiza kwenye albamu yangu sio support, wanaweza wakaingia na isiwe kitu.
Lakini wapo.
Kwa hiyo support ni kwamba unafanya kazi nao vipi. Yeah.
Tumemwona Baisa kwenye albamu yako, Domokaya na Papi Kojo. Kuna ugumu gani ambao ulipitia kipindi unafanya nao kazi?
Hamna ugumu wote kwa sababu watu wote wako poa na mimi. Wote washikaji.
Na vipi kwa upande wa upcoming artist katika hii album, labda yuko yupi na yupi?
Hakuna upcoming artist kwenye album.
Na katika ngoma zako tunaona ile Chaka Chaka Dindindi, moja kati ya ngoma ambayo inapendwa sana sana, one of the kwenye hii album yako mpya.
Good Vibes. Unaitwa Good Vibes. Nashukuru kama watu wanaupenda na wameupokea. Nashukuru sana.
Vipi kwa performance ya leo
Definitely.
Tunaenda sasa kwenye siku ya Valentine Day. Tulitegemea wengi sana kuona leo Lady Jaydee ataingia hapa akiwa ameshikwa mkono na shemeji yetu. Hilo vipi?
Siwezi kumweka mtu yote hadharani. Nishazungumza kama mahusiano yangu ni yangu private. Yuko ndani huko lakini hamwezi hata kujua ni nani.
Vipi kuhusu lebo yako?
Sina lebo. Wala sitegemei kuwa nayo.
Lady Jaydee Entertainment.
Sina lebo, sijawahi kuwa na lebo.
Umekuuliza maswali yote, mimi nataka kuuliza swali moja. Mimi leo naona umependeza, yani umeonekana muonekano wako wa kipekee sana. Leo nani alikuvalisha au labda umejidesign wewe mwenyewe ama ni vipi?
Anaitwa Taslim Bulbulia.
Wow, mimi nimekupendeza sana, umependeza sana.
Asante, nashukuru. Asante.
Okay, kingine pia ni muhimu, tumeona baadhi ya wasanii wengi wanakuwa na watu nyuma, na maanisha bodyguards. Kwa Lady Jaydee tunaona miaka yote yani yeye anafanya kazi yake kama yeye, hana bodyguard, hana nini. Labda hii inadhihirisha nini hasa katika muziki wako?
Unajua hata maisha tunavyoishi tunatofautiana. Kwa hiyo kila mtu ni utaratibu tu anaojipangia. Mwingine anaamua kwamba maisha yake anataka aishi hivi na mwingine anaamua maisha yake anataka hivi. Mimi maisha yangu napenda kuwa peke yangu. Yaani sipendi watu kunijalia sana. Kwa hiyo nahisi amani tu kuwa hivi. Na kwa sababu sioni kama siko salama, niko okay.
Tunaona masta wengi ambao wamefanikiwa huwa wanawashika mikono wasanii wachanga ambao wanakuja kwenye game. Je, tutegemee na wewe utakuwa na lebo yako hivi soon?
Jamani.
Bwana.
Wewe mwanangu.
Bora.
Nataka niulize mshikaji, yani mimi nataka niulize.